Mheshimiwa Jesca David Kishoa.
Mimi nitajikita kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni la mikataba kuwekwa wazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunajua umuhimu wa mikataba kuwekwa wazi. Moja ya advantage kubwa ambayo tutaipata ni kutengeneza trust kati ya wananchi na serikali. Lakini advantage ya pili ambayo tutaipata kama tukiweka mikataba wazi ni investors watajenga trust na serikali na kutaepusha migogoro baina yao. Mheshimiwa Naibu Spika, advantage nyingine ambayo ni muhimu sana, taasisi mbalimbali kama Haki Rasilimali na nyingine, vyombo vya habari, watafiti watatoa mchango mkubwa sana kushauri serikali namna bora kuingia mikataba hii, kwa sababu watakuwa wana uwezo wa kufanya ulinganifu wa mikataba mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo moja ambalo serikali ni lazima iweke akilini, rasilimali za nchi yetu ya Tanzania ni rasilimali za wananchi wa Tanzania. Serikali ni wasimamizi tu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye sheria ya Extractive Industry Transparency and Accountability Act ya mwaka 2015, sheria inaeleza very clearly, inataka mikataba iwekwe wazi. Nataka nioji serikali leo, Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia kiti chako pia, ni kwa nini serikali mpaka siku ya leo toka mwaka 2015, ukiangalia mwaka 2016, 17, 18 mpaka hivi ninavyozungumza hapa, hakuna mkataba hata mmoja ambao umekwisha wahi kuwekwa wazi wa kwenye sekta ya uziduaji. Mheshimiwa Naibu Spika, tusiogope kuweka mikataba wazi. Nchi nyingi zimekwisha fanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Ghana wameweka mikataba wazi, Chad wameweka mikataba wazi, Mongolia wameweka mikataba wazi, Ukraine wameweka mikataba wazi. Nchi nyingi, Mheshimiwa Spika, nikisema nisitaje hapa nitamaliza muda wangu. Sisi tunafeli wapi? Kwa nini tunashindwa kuweka mikataba yetu wazi? Naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa ku wind up, Mheshimiwa Naibu Spika, atuambie ni lini taifa letu, nchi yetu itaanza rasmi kutekeleza sheria ambayo tuliitunga wenyewe ya kuweka mikataba wazi. Asipofanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, na kama ataeleza na sitalizishwa, nitashika shilingi yake.